Wapenzi watizamaji, karibuni tena tuendelee kujadili yale yanayofanya mitandao iwike, iseme, itangaze, izizime. Na saizi kinachotrendi huko jamani ni bifu la ghafla ghafla ambalo limeibuka baina ya Official Nai na mwenzie bibie Tunda. Hawa ni marafiki fulani hivi ambao hupatana na kugombana. Sasa watu wanajiuliza nini kimetokea tena, mbona ghafla binivu bibie Official Nai anamchana makavu live mwenzie eh? Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story ameshare ujumbe akisema, wewe dem ni mnafiki sana na kuonya kwa mara nyingine tena, usinizoee, mwizi wa mabwana za watu na kumaindi kinoma noma. Sasa anadai ana mind kinoma noma bibie Official Nai kwa sababu sorry, ana mind Tunda kwa sababu Tunda bana anamuibia yeye mwenzie mabwana. Sasa watu wengi wamejiuliza nini kimetokea mpaka wawili hawa wamegombana, huku wengine wakidai hamna lolote, si chochote, bali hawa wawili wanatafuta kiki, ni watu ambao wanatafuta tensheni na vitu kama hizo. Kama haitoshi, kuna ujumbe mwingine pia amefunguka bibie Official Nai na akasema marafiki wa siku hizi wana wivu sana, mwenzao yaani shoga anakutambulisha kwa bwana yake kwa ajili tu ya wewe ufahamiane naye, lakini huwezi dada, ushaanza uchonganishi, unamchonganisha kumtaka shemeji yake. Mademu wa ba bwana, mademu wa bongo bwana ni nuksi. Anasema mademu wa kibongobongo nuksi kama zote, na anajaribu kutuambia kwamba alimtambulisha Tunda kwa bwana wake, na baada ya kumtambulisha Tunda bana akaanza kuchonga chonga mdomo akipeleka maneno ya hapa na pale kwa bwana wake Nai ili tu bwana amwache. Na wakati huo huo pia anajaribu kutuambia kwamba baada ya kumchonganisha na bwana wake akaanza kujiweka pale kwa bwana. So hicho ndo kitu kimemfanya Official Nai apaniki kinoma noma, na ameamua kumpa curve live swaiba yake bibi Tunda. Sasa watu wanajiuliza kwa nini huu ugomvi na imekuwaje mpaka ikawa hivi. So moja ya chombo cha habari kimemtafuta Nai na amezungumza kile ambacho kilitokea na kadai hataki kuzungumza into details, lakini ni kwamba Tunda kamkera sana, kajaribu kumharibia kwa bwana yake, kitu ambacho yeye hakukitarajia kutoka kwa Tunda, na so akajikuta amemind kinoma noma na hivyo kufanya yote ambayo ameyafanya. Povu kiufupi limemtoka haswa, na ameonekana kutokupenda kabisa kile ambacho mwenzie kakifanya cha kupeleka maneno kwa bwana wake. Sasa bwana mwenyewe ni nani? Hilo ni swali jingine ambalo mashabiki kwa social media wameendelea kujiuliza, wakitamani kujua ni nani haswa ambaye amewafanya wawili hawa wagombane ghafla tu binivu. Mind you, tunafahamu bibie Tunda baada ya kuachana na Whozu amekuwa hana mahusiano ya kueleweka hivi, amekuwa akitapatapa sana kwenye mahusiano na watu wengi wamekuwa wakimwambia the only person ambaye alikuwa anamwezea na ambaye anaweza kudumu naye ni Whozu pekee, hawa wengine anajitafutia matatizo. Lakini pia tunafahamu ni siku kadhaa tu hapo nyuma Juma Lokole alitusanua kwamba bibie Tunda kwa sasa anatoka kimapenzi na mdogo wake Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia Idi Santos, alichana na akatuambia wanaishi pika pakua. Sasa najiuliza kama Nai kaanza kuzungumza hivi kuhusiana na Tunda, je, lile penzi la Idi Santos na bibie Tunda bado lipo? Na kama halipo, nini kimetokea na kusababisha wawili hao kuachana? Hayo ni maswali mie binafsi najiuliza, lakini pia bado naendelea kufuatilia kwa ukaribu sana kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea baina ya hawa warembo ambao wamejikuta kwenye wakati mgumu, na yote ni kwa sababu tu ya kile ambacho kimetokea baina yao wawili. Kama haitoshi, Juma Lokole bana kaweza pia kufunguka kuhusiana na hili sakata la bibie Tunda na Official Nai kugombana. Yeye ameweza kushare baadhi ya maongezi ya kwake bibie Nai ambaye amefanya na moja ya chombo cha habari, kisha akasema jamani jamani, kumekucha huku kwetu 2022 ni makavu tu kudadeki. Sasa ukitizama tu hii caption ya kwake Juma Lokole, moja kwa moja utaona kabisa yeye yuko upande wa Official Nai na anafurahia kile ambacho kinamkuta bibie Tunda. Na wengi baada ya kuona huu ujumbe wa Juma Lokole pale kwa comment section wamedai kwamba design fulani kama alijichulia bibie Tunda kuchagua kutoka kimapenzi na Idi Santos, cause watu wa WCB Wasafi ni watu fulani hivi ambao hawaaminiki na most of time wanakuaga wanaleta drama drama kwenye mahusiano, na the only person ambaye angeweza kukaa vyema na Tunda si mwingine bali Baba Lola, Whozu mwenyewe. Na wengi wanasema kama Tunda angejaribu kuwa mvumilivu kwa Whozu, ni dhahiri na wazi kwamba angekuwa anaishi maisha ya furaha na sio haya ya kurushiana vijembe na mashostito kwa sababu tu ya kugombea mabwana. Wengi wanamwambia akaye akijua tu eji ile ya yeye kudanga kwa mahoteli na kupata mabwana kirahisi rahisi tayari imemtupa mkono, na sasa ameingia kwenye the real hustle, na hivyo kila kitu ambacho atakifanya lazima atumie nguvu kubwa sana kukifanikisha, mostly because kwa sababu hata saizi ukiangalia mwonekano wake kabadilika kabisa, amenenepa mashallah, japokuwa pia watu wamekuwa wakimbeza na kumwambia mwili huo haumpendezi kabisa na anatakiwa kufanya namna aweze kuupunguza, kwa sababu the previous Tunda alikuwa moto, alikuwa mkali na alikuwa ananoga kinomanoma, lakini huyu tipwa tipwa design fulani kama mashabiki hivi hawajamwelewa. Kiufupi mambo ni mengi sana huko kwa social media na yanaendelea kuleta stori za hapa na pale, huku pia yakifanya vitu vizidi kuwa vingi, japokuwa tu time ndo imeonekana kutokutosha. So kwa sasa sijajua ni kitu gani kinakwenda kutokea, but one thing for sure ninachojua nikijua kuna lolote jipya limetokea, obvious unajua kabisa mtizamaji, nitakachofanya ni kurejea hapa kuja kukujuza pia. Muhimu kwa sasa ambacho unachotakiwa kufanya wewe mpenzi mtizamaji ni kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kufanya kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa kwa upande wangu mimi ukifanya hivyo ndo kitu pekee utakuwa umefanya kutisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane next time na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa muda huu sina lolote lile lingine la kukwambia zaidi ya neno bye bye.